Nichukue tu nafasi pia kumshukuru Mheshimiwa Meya mstahiki Meya wa Jiji la Arusha ambaye ndiye aliyesababisha haya yote yakafanyika leo, na motisha hii ilikuwa ni ahadi kabla ya mashindano haya ya taifa ya riadha. Mheshimiwa Meya alitoa ahadi kwa timu yetu ya riadha ya mkoa kwamba wanariadha wote wale watakaoleta medali kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Arusha unafanya vyema kwenye mashindano haya, basi atawapa zawadi.
Vijana wafikirie vitu vikubwa. Anapofanya mazoezi afikirie namna ya kushinda medali ya dhahabu katika mashindano ya Olympics, medali ya dhahabu katika mashindano ya dunia ya kukimbia na kadhalika. Hata kwenye mpira wa miguu ukitaka kufanikiwa, maana yake hakikisha unashinda kama we ni timu kama Yanga au Simba au timu yoyote ile, shinda mashindano ya Afrika. Lakini kama we ni nchi, shinda kombe la dunia. Mimi ndio nilichokuwa nawafundisha vijana kwamba wafikirie mambo makubwa, mambo mapana, mambo yatakayoweza kuwapeleka juu zaidi kimichezo.
Kwa upande wetu wa riadha, lazima kweli mwanariadha unapofanya mazoezi, fikiria kushinda mashindano makubwa ya kimataifa, fikiria kwenda mbali zaidi kuwakilisha nchi yako, fikiria kuwakilisha hata yale mashindano binafsi, fikiria London Marathon, fikiria Berlin Marathon, fikiria mashindano New York Marathon, fikiria vitu kama hivyo kuliko kufikiria mashindano tu ya ndani au ya kwa jambo ambalo amelifanya siku ya leo kuwapa motisha au zawadi ndogo kwa wale ambao walifanya vizuri kwenye mashindano ya taifa kwa maana ya mkoa wa Arusha, inatia hamasa.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.